Bila shaka hii ni West TV na hiki ni kipindi chako kinaitwa Ngware. Bila shaka asante kuendelea kuwa nasi, utazamaji wako wa thamani kubwa kwetu sie, na bado tunakuhimiza kwamba fuata maelekezo ya Wizara ya Afya, fuata maelekezo ya serikali, stay at home. Stay at home haimaanishi sasa watu waje mshinde nao pale nyumbani. Ikiwezekana basi kaa nyumbani ili kuweza kujiepusha wewe mwenyewe dhidi ya kupata maambukizi ya virusi vya korona na kumsaidia yule mwingine vile vile asije akapata maambukizi ya virusi vya korona. Nawa kadri uwezavyo. Chambilecho rafiki yangu Mfalme Kabaka, tunawe nawe, sio tu kunawa mara moja, tunawe nawe kila wakati. Ukiona maji basi kazi kwako, hakikisha unanawa, hakikisha una sanitize, hakikisha una keep social distance, hakikisha unavalia barakoa ili kuweza kujiweka salama. Hata hivyo kipindi kinaitwa Ngware nilivyosema, na hapa ni masuala ya siasa, ugatuzi, maendeleo. Masuala ya corona tumeyazungumzia sana, kwa hivyo labda tutayazungumzia tena kule mwisho mwisho. EmmanuelBuchichi ndiye mgeni wangu, kinara, sio kinara hasa, kiongozi, kinara of course wa vijana katika chama cha ANC katika gatuzi la Kakamega, akiwa bila shaka ndiye anapamba kipindi hiki hii leo. Naam, Bwana Buchichi, karibu tena katika awamu ya pili.
Naam, asante.
Tuzungumzie labda swala la siasa za kaunti ya Kakamega.
Naam.
Mwanzo tuanze na utendakazi wa gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Naam.
Unasemaje kuhusu utendakazi wake gavana?
Kwanza kabisa nitampa asilimia 50 kwa 50 kwa sababu kipindi chake 50 kwa 100, 50 50, 50 kwa 100.
50 kwa 100. Hey,
Kwanza kabisa awamu yake ya kwanza gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya alifanya kazi mzuri, kwa sababu kwa kurejelea mabarabara, kwa kurejelea huduma za kiafya, kwa kurejelea stadiums mbalimbali in terms of housing, alijaribu. Na tulipata pia alikuwa na miradi ya kumguza mwananchi.
naam.
Hiyo cow, one cow, the cow initiative tumeona pia hiyo tunza mama something amekuja nayo. Kwa hivyo kwa kipindi cha kwanza tutasema mgala muue, lakini haki yake umpe. Walakini kipindi hiki cha pili gavana wetu wa Kakamega kidogo amekuwa na kazi mingi za kufanya, kwa sababu utamuona yeye ndio chairman wa Lake Victoria sijui Water Basin Council sijui vitu gani. Utamuona yeye ndio chairman Council of Governors Kakamega, the whole country. Utamuona kwa hii swala la corona pia ako kwenye ile kamiti ambayo rais alichagua.
Masuala ya sukari pia hata.
Utaona masuala ya sukari task force ndio yako pale. La tano tena ndio huyo ni gavana. Ai jameni bana, mtu mmoja hawezi akafanya hivi vitu vyote. Na ndio sababu tunaona sasa saizi ako na kitu inaitwa divided attention. Hana haja sana sana na watu wa Kakamega, yeye amepotelea kwenye uongozi wa kitaifa, na ndio unaona pia anajidanganya kuwa anataka kuwa rais, kwa sababu alivyoonja na kukimbia kimbia akafikiria pia yeye ametosha.
Lakini kabla uendelee Buchichi, nafasi hizi si kwamba mwenyewe anajiteua, apigiwa kura, labda ni kutokana na utendakazi wake mzuri, ndio maana Lake Region wakaona wampatie fursa aweze kusimamia bila shaka eneo hilo. Labda ndio maana baraza la magavana wamempatia muhula wa kwanza, wakamuongeza muhula mwingine wa mwaka mmoja, na ndio labda ndio maana amepewa jukumu la kusimamia masuala ya miwa na kadhalika. I mean, sio kwamba unahisi kwamba mwanzo unahisi kwamba he doesn't deserve kushikilia nafasi hizo.
Kwanza kabisa nataka nikwambie Kenya iko na watu wengi sana, na kwa kurejelea, kama unataka economist, kama unataka watu wa maarifa mengi, ni wengi, si mtu mmoja. Na ni kweli huenda baadhi ya hizi nyadhifa amezipata kwa sababu ya utendakazi wake kwa hamu ya kwanza. Lakini sasa lengo kubwa hapa ni kwamba hizi nyadhifa zimemwathiri kwenye awamu yake ya pili hadi hafanyi kazi. Kwa hivyo ni vyema hizi nyadhifa mingi zipunguzwe. Kwa sababu mbona zipunguzwe? Wakenya ni wengi ambao wana maarifa jinsi yake, iwapo amepata juu ya maarifa. Tunakubaliana. Lakini kuna kipengee kingine fiche kwenye hizi nyadhifa. Hizi nyadhifa, kipengee fiche ni kwamba wale ambao hawapendi Waluhya kuungana wanamtumia huyo Oparanya kuja kuwagawa Waluhya kwa kumweka kwenye nyadhifa mingi mingi aje akawe kura za Waluhya. Kwa sababu hivi sasa na pale awamu kwanza Mukhisa Kituyi alifanya kazi na MusaliaMudavadi. So swala la umaragoli na ubukusu halimo. Tumemwona Eugene amefanya kazi na MusaliaMudavadi hadi mwisho. Kwenye nyadhifa ambayo Musalia ilikuwa apewa akasema hamna, mpeni Eugene. Ndiposa Eugene akawa waziri. Tunamwona hivi sasa ndugu yetu Wetangula na Ford Kenya anafanya kazi kwa pamoja na Musalia. Kwa hivyo ile dhana kwamba Waluhya hawawezi ungana ni uongo. Na sasa wanatafuta kibaraka kingine kimpya ambacho wanajificha kwenye Oparanya kwa kumsukuma sukuma nyadhifa mingi mingi kuja kutupigania. Iwapo Waluhya hawajakuwa, iwapo sisi Waluhya hatuwezi ungana, mbona walimtoa Wetangula kwanza kwenye kile kiti ndiposa wakaanza kumpea Oparanya madaraka? Hii ni hesabu fiche, angamiza Wetangula, leta Oparanya. Tunakubaliana. Kuangamiza Musalia, leta huyu Oparanya. Na utapata kwamba kwa kitaifa na kwa Waluhya, Oparanya bado hajafikia kile, hajakomaa kuwaongoza Waluhya. Kwanza ndakwambia yule ambaye ana portfolio kubwa, MusaliaMudavadi, afuatiwa na Wetangula, atafuatiwa na Eugene, kisha Oparanya atakuja wanne. Mbona msimchukue namba 1, 2 na 3, mje kumchukua namba 4?
Nani hawa?
Hii ni mbinu.
Wajua haueleweki unaposema wanamchukua nani au wanamchukua, kwa sababu unapozungumzia baraza la magavana lazima uwe gavana. I mean, ndipo uweze kuongoza baraza la magavana. Unapozungumzia ile Lake Region, bila shaka ni muungano unaoleta pamoja magavana na manaibu wao. Of course you'll tell me kwamba county ni 14, kwa hivyo the other 13 counties wangetoa mwingine, lakini nilivyokueleza kwamba mwisho wa siku anapigiwa kura na kuchaguliwa na wale magavana katika nafasi hiyo.
Naam.
Unapozungumzia masuala ya sukari, sidhani kama ingekuwa ina make sense kuweza kuchukua mtu ambaye anatoka katika eneo jingine tofauti zaidi ya Mumias ama kaunti ya Kakamega ambako kuna mjadala ama kuna swala la sukari kuweza kuwa na changamoto nyingi. Unaposema kwamba kuna mtu ama kuna watu ama kuna nguvu ambazo hazitakii umoja wa jamii ya Luhya, unazungumzia nguvu gani?
Kwanza kabisa tuanze na kipengee moja baada ya kingine. Alipewa Lake Region kuwa hii Lake Region ina comprise wapi? Ina comprise Western and part of Rift Valley na Nyanza.
Nyanza.
Na utapata kwamba wale ambao walimpea ule upawa ni wale ambao magavana waliokuwa Western na wa Rift Valley. Tunakubaliana. Na ile ndiyo wakati ilisemekana kwamba Oparanya alikuwa anaegemea sana kufanya kazi na naibu wa rais wa taifa la Kenya. Na ndio ule wakati ilisemekana kwamba Oparanya anakuja na chama chake. Sisi tunaojua kuchunguza twajikijua kile chama, lakini na wale ambao walikuwa wanasimamia kile chama pia twawajua. Lakini sasa Oparanya alipokuwa akijiondoa, yule ODM Raila Odinga hakufurahia, alienda kwenye Oparanya na ndege. Kwenda kule huko ndio sasa deal ya Council of Governor ilianza kufanya nini? Kutokea. Na alipopewa ile Council of Governor akavuta akarudi kwa mzee huku chini. Tunakubaliana. Kwa hivyo ni nini ninasema hapa? Kuna forces mbili kati ya William Ruto na kuna forces kati ya Raila Odinga. Hawa wanamvuruta huyu wakimtumia kupigana. Kwa nini? Utajua kwamba Eugene aliyerefuka kitambo, ndiposa hafanyi kazi na Ruto, hafanyi kazi na Ruto, anafanya na rais direct. Ukimrejelea Musalia amerevuka na Wetangula walikuwa kwenye NASA. Raila alienda handshake peke yake, Raila akapoteza umaarufu, amepoteza marafiki, ameanza kutafuta rafiki mwingine ambaye atatumia kuja kututenga sisi Waluhya. Tukubaliana. Kwa hivyo ni nini kinafanyika kwenye hii siasa? Ni lazima sisi Waluhya tujue hapa ni mbinu ya tenga tawala. Hakuna chochote kinafanyika. Kwa mfano, tangu Oparanya awe Council of Governors, tuambie ni nini amepigana cha kitaifa kutuletea mkoa wa Magharibi? Hakuna. Lakini ukirejelea handshake ilipofanyika, utasikia hiyo railway ilikuwa inaenda wapi? Kule chini. Tunakubaliana? Naam.
Mbona eneo la magharibi linakuwa vulnerable?
Liko vulnerable kwa sababu kuna kitu inaitwa propaganda. Na propaganda hii imejengwa hususa na Oginga Odinga family. Oginga Odinga family. Kuanzia kwa Odinga, historia ya kina Masinde Muliro, tukiifuatilia, tukija MusaliaMudavadi mwenyewe aliyopo na Raila Odinga, utapata kwamba hiyo familia ya Odinga inaamini kwamba uongozi hauwezi toka kwa Waluhya.
Na wakati wowote kiongozi yeyote anapojaribu kutoka kwa Waluhya, wanamuweka propaganda ya kumuonesha muoga, ni mwizi, Waluhya hawawezi kuwa united. Lakini wakati anapofanya nao kazi anakuwa ni mzuri, anapoondoka ndiposa anakuwa mbaya. Hapa hapa tumeona mwanafunzi wake Raila Odinga ambaye ni naibu wa rais la taifa la Kenya, ameiga ule mfumo, amekuja na ile mbinu ya tenga tawala. Ndiposa tunaona kama wale akina Didmus Barasa, kina Washiali huko kwetu na wengine wanakuja na mfumo huo huo kukuja kutenga Waluhya. Kwa nini? Kwa sababu viongozi wetu wa Kiluhya wamekuwa cheap. Naam, ni nini tutafanya?
Kwa hivyo tatizo la kiongozi Mluhya, thank you kwa kuja pale. Tatizo la kiongozi Mluhya sio familia ya mtu yeyote, sio familia ya Oginga Odinga, sio Raila Odinga, ni kwa sababu umemaliza mwenyewe kwa kusema they are cheap, na mjadala umekuwepo kuhusiana na tumbo crat, tumbo politics and so on. Ndio changamoto ya jamii ya huwezi ukasema kwamba familia moja ina uwezo wa kuweza kuvuruga, I mean, eneo zima la uliokuwa mkoa wa Magharibi, Bwana Buchichi.
Naam, lakini hawa wanakuwa cheap kwa nini? Ni kwa sababu wananunuliwa na mtu. So kuna mtu ambaye analeta hiyo shida, tunakubaliana. Kuna mtu anatoka kwake kukuja kununua, sio sisi tunaenda kwenye ule kwa ule mtu, ni ule mtu anakuja kufanya nini? Kununua viongozi wetu papa hapa. Kwa hivyo ni nini nilikuwa nataka kusema? Nilikuwa nataka kusema kwamba imefika wakati sisi wapiga kura hususan kutoka mkoa wa Magharibi tuangalie siasa yetu na tuangalie ni nani amekomaa. Na wewe ukiangalia mwenyewe utaona tu ni nani ametosheleza. Namuona Musalia ako na Wetangula, tunakubaliana. Na hawa wawili kama wako pamoja, nani mwingine ataleta nini? Kwa hivyo ni sisi viongozi wa Luo, sisi sasa kama jamii ya Mulembe tuunde hawa viongozi, hawa vibaraka vibaraka, hawa vibaraka vibaraka, yote ifanye nini? Itumbe nyumbani. Kwa nini niseme hivyo? Kule Central tulikuwa na Peter Kenneth, tulikuwa na Uhuru Kenyatta, tulikuwa na Martha Karua, lakini wale wapiga kura wa Kikuyu walijua wanataka nani? Uhuru Kenyatta. Kule saa hizi Rift Valley tuna William Ruto, tuko na Gideon Moi, lakini wale wenyewe wamejua ni nani wanataka. Tunakubaliana. Kwa hivyo nao hawatapitapi na kutupatupa kura zao. So ni vyema sisi wapiga kura tujikite kwenye mtu mmoja na mtu ambaye amekomaa. Saa hizi simdhalilishi yoyote, lakini mtu ambaye amekomaa ni MusaliaMudavadi. Na ndio sababu mimi nina furaha nikiona Wetangula wakitembea na Musalia pamoja, kwa sababu hao ndio viongozi wawili wakuu wa Waluhya.
Na mnajua kuna masuala mengi sana, tukichukua laini hiyo kipindi kitakwenda saa nzima tu ya kujadili hayo, kwa sababu kuna mjadala mkubwa kuhusiana na mbona Mluhya anunuliwe haraka, mbona anapatikana rahisi sokoni na kadhalika, lakini sitakwenda sana katika masuala hayo.
Naam.
Nilikuwa kaunti ya Kakamega kabla tuje katika swala hili, japo tutalirejelea swala hili. Kaunti ya Kakamega inahitaji gavana aina gani 2022 kwa tathmini yako?
Kwa tathmini yangu, kaunti yetu ya Kakamega inahitaji mtu aliye na ufundi na ujuzi na maarifa wa kutosha katika utendakazi wa kimaneja. Na kwanza kabisa mimi nitamshukuru kwa 50% gavana aliyopo kwa sababu ni mtu mchapakazi. Tunataka manager ambaye atachukulia pale ambapo huyu Oparanya amewachia kuendeleza kaunti kwenda mbele. Isije tukajikuta kama kaunti ya Nairobi, tusije tukajikuta kama kaunti ile ya Waititu. Kwa hivyo mimi kivyangu nitasema kwamba mbinu mtu anatumia kupata hichi kiti ni siasa. Ni lazima ule anakuja ajifunze siasa. Ni lazima ajifunze siasa. Lakini katika ile hali ya kujifunza siasa, pia mpiga kura ni lazima ajue inatakana achague mtu mtendakazi, mtu ambaye kidogo ana historia fulani ya kiutendakazi.
Huyu mtu ni Fernandes Barasa, kwa tathmini yako, kulingana na sifa ambazo umezitoa,
Iwapo watu wa Kakamega wataamua ni yeye, basi liwe liwalo.
ungepewa fursa ya kumfanyia kampeni na kumpigia debe, unahisi ni mtu anatosha kujaza nafasi ya Oparanya?
Nitafanyia chama changu kampeni kwanza.
Ikatokea kwamba Fernandes Barasa ndio chama kimeteua, basi tosha.
Nitasimama naye kidede. Naam.
Kwa hivyo wewe kivyako sasa hivi unaweza ukaunga mkono yeyote ambaye atapewa tiketi na chama cha ANC.
Naam, kwa sababu mimi kama kiongozi wa chama ninaongozwa na katiba ya chama. Na iwapo mimi ni mzalendo kwa chama changu, ni lazima pia niwe mzalendo kwa katiba ya chama.
Naam.
Amekwepa swali langu lakini sawa, amekwepa swali langu, nitamnasa natumai wakati fulani. Nimemuuliza hivi kwa sababu nimemwona sana katika hafla mbalimbali wakisaidiana na Fernandes Baraza ambaye bila shaka ni afisa mkuu mtendaji wa Ketraco, wakifanya mawili matatu hapo na pale, upeanaji barakoa na shughuli nyingi nyinginezo za uhisani kuweza kuwafaa wakazi wa kaunti ya Kakamega. Na kumekuwa na mjadala kuhusiana na kusini na kaskazini katika kaunti ya Kakamega kwamba gavana ametoka upande huu, sasa wakati huu atoke upande huu mwingine, ama gavana Oparanya amekuwa akipendelea upande fulani kuliko upande mwingine. Kuna utofauti wa kimaeneo katika kaunti ya Kakamega na itakuwa ni factor katika siasa za 2022.
Kabisa ujuavyo siasa huanzia kimsingi kwenye kipengee kidogo pale chini, na utapata kwamba Kakamega County imegawika mara tatu. Kuna sehemu ya kusini, katikati na sehemu ya juu. Sehemu ya juu inachukua Lugari na Malava, na kisha hapa katikati tutapata tuko na Shinyalu, Malava na Navakholo na Ikolomani, kisha Lurambi. Kisha tuna chini tutapata tuna Butere, Khwisero, Mumias East, West na Matungu. Hilo swala hatuwezi tukaliacha nje kwa sababu ujuavyo, kama umejifunika blanketi, unavuruta blanketi ikija kwako. Lakini mimi kwangu nitakwambia ile ni swala potovu sana, kwa sababu sisi tunataka mtendakazi ambaye atajenga kaunti ya Kakamega, sio kujenga sehemu katika kaunti ya Kakamega. Kwa hivyo ni vyema sisi tunapoenda kuwachagua hawa viongozi tusijakue kwa kurejelea maeneo. Kunao waliomo kwenye serikali hivi sasa kutoka yale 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 maeneo na hakuna ambacho wamefanya. Iweje sasa wakipewa ndio watafanya nini? Watafanya. Kwa hivyo mimi swala la kimaeneo nitasema ni dhana potofu, ni pia swala la kimaeneo kwa kurejelea taifa la Kenya na ukabila ni dhana potofu. Sisi ni Wakenya, tuwe wazalendo.
Je, itajalisha nani ambaye gavana Oparanya atapendelea katika azma ya kuwa gavana 2022 or it's a factor neither here nor there? Mwenyewe umezungumzia kwamba gavana Oparanya ni mchapakazi. Unahisi kwamba ukumbatiaji wake wa mgombeaji huenda ukasaidia kivyo vyote vile katika siasa za 2022?
Ni swala sugu, manake hiki kipengee kitatoka mara mbili. Iwapo Oparanya atafanya kazi vizuri hichi kipindi cha pili ambacho kidogo hafanyi, iwapo atafanya kazi basi atakuwa na huo upeo kuachia ule mtu mwingine ile system yake. Lakini iwapo hatafanya kazi, watu watakasirika naye, na ikiwa atamuunga mtu, watu watafanya kitu inaitwa revolt vote, kwamba hichi ni kibaraka cha Oparanya, na kwa sababu Oparanya hajafanya kazi anataka kuficha yale madhila, kwa sababu ukiangalia reports za Auditor General pia kunayo madhila mengi sana kwenye hiyo serikali. Kwa hivyo kwa sasa ni pande zote za upanga, huenda ikawa ni pande ya kukukata ama huenda ni ile pande ambayo haitakukata. Naam.
Sitaki uniambie nani, lakini kwa wale ambao umewasikia wakisema watawania, Cleophas Malala, seneta wa sasa Kakamega, aliyekuwa seneta Dr. Boni Khalwale, Fernandes Baraza, nimesikia pia kitajwa katika ulingo huo, nimesikia mkoa Anangwe natumai, nimesikia jina kama hilo. Nimesikia vile vile majina mengi kweli kweli. Nimesikia mbunge wa Ikolomani Bernard Shinali vile vile akiwekwa in the mix, japo mwenyewe nikimuuliza aliniambia bado hajatangaza, lakini anasema vile vile awekwa katika hiyo mix na kadhalika. Sijui wewe mtu huyo umemuona, mtu ambaye unahisi kwamba Kakamega inahitaji mtu kama huyo, umemuona? Usimtaje, lakini hata nikwambia umtaje hutamtaja anyway.
Mtu yupo, mtu yupo, mtu yupo na watu wanamuongelea. Hata kabla nifike hapa kule barabarani nimekutana na watu wakimuongelea, kulingana na shirika moja ambalo limefanya utafiti juzi, inaitwa County Splash. Kwa kurejelea utafiti ule, limefanya utafiti mara mbili, na ukichunguza utaona kuna mtu ana grow, kuna mtu ana grow. Unaweza kuwa ulikuwa juu ungali number 1, lakini unarudi chini, na kuna yule alikuwa nyuma na ana grow. So kwa kurejelea vipengo mbalimbali, mimi nitakwambia mtu yupo anajitokeza, lakini ni lazima pia huyo mtu aweke bidii ndiposa awe na ile kitu inaitwa consistency, kwa sababu akipoteza consistency and election is not tomorrow, pia na yeye ataanza kurudi wapi? Chini, na mwingine atachipuka. Kwa sababu mwanzo mwanzo, kusema ukweli, Senator wa Kakamega alikuwa juu sana. Tungelifanya kura mwaka mmoja uliopita, Boni Khalwale angechukua. Hivi sasa Mbunge wangu wa Lugari Ayub Savula alikuja akawa juu sana, tungefanya kura wakati fulani angepita, lakini hivi sasa Seneta wa Kakamega amekuja akakuwa juu, Malala tournament, Malala Cup, tungepiga kura angechukua, lakini hivi sasa ndio huyu tunamsikia Fernandes anakuja kuja, hatujui kama ata maintain the asipo maintain pia. Kwa hivyo siasa hubadilika, ni lazima ni wajibu wa yule anayetaka kuwania kile kiti a maintain what we call political consistency.
Umezungumzia katika swala la umoja wa jamii za Luhya, najua muda wetu unakwenda mbio, lakini katika umoja wa jamii za Luhya umezungumzia MusaliaMudavadi kufanya kazi na Moses Masika Wetangula. How far are we katika kuweza kuafiki swala hili la umoja wa jamii za Luhya kisiasa?
Jamii ya Waluhya imeungana, Wetangula wanafanya kazi vizuri sana na Musalia, na hata hapa Bungoma aliyekuwa spika Lusaka anafanya kazi vizuri sana na Wetangula. Nina uhakika Mukhisa Kituyi anarudi, anafanya kazi vizuri sana kwa pamoja. Eugene ako ndani, so Waluhya wameungana. 2022 is our time.
Lakini huwezi sema wameungana wakati ambapo kuna wale wanavutia kwingineko, wengi tu wana ODM, baadhi ya wana Jubilee, wabunge wengi katika kaunti ya Bungoma kwa mfano wanavutia upande wa naibu rais Daktari William Samoei Ruto.
Unajua kile kipengee unastahili kuelewa ni kwamba siasa ya kimaeneo husaidia zaidi katika kuchagua viongozi walioko chini, na iwapo Mluhya atakuwa kwenye kiti cha urais na viongozi wakuu wa Kiluhya waungane, yeyote yule ambaye ataenda kando, basi yeye kisiasa atakuwa ameisha. Kwa hivyo ni kitu kimoja ambacho mimi nitakwambia kilimuumiza naibu wa rais, kwa sababu yeye hata ametusaidia sana sisi Waluhya kuungana. Alienda kuwachukua wale viongozi wadogo wadogo na kuwadharau wa viongozi wakuu, na kwa sababu tunasema victim of the same circumstances, viongozi wetu wakuu vile waliona wanaanza kuwa victims, ilibidi waache wakae pamoja. Kwa hivyo mimi nitamshukuru sana William Ruto na nimwambie zidi kutembea na hao viongozi wadogo, unatusaidia sana sisi kuungana tukichukua urais, kwa sababu yeye hakuna vile Mluhya atafanya na William Ruto kazi. William Ruto yeye anataka urais, hiyo kiti ya urais ndio yenye sisi tunafanya nini, tunataka. So he's our competitor.
Nyinyi wanasiasa mmekosolewa sana kwamba mnatilia maanani sana Luhya Unity kisiasa, ili hali nothing is seemingly working katika eneo la magharibi kiuchumi. Zungumzia viwanda na kampuni zilizokuwepo siku hizo, zungumzia wazawa wa eneo hili ambao wanapoteza nafasi kubwa kubwa serikalini ukilinganisha na maeneo mengine, wengine wakionekana kuvuna. Mwenyewe ulizungumzia masuala ya handshake na kadhalika. Zungumzia hata hii miradi ya mabilioni ya pesa, miradi mikubwa kabisa ya mabilioni ya pesa ambayo inaletwa katika eneo hili. Maswali ni mengi. Kuna yule anahisi kwamba umoja wa jamii ya Luhya katika nyanja yoyote ile lazima ianzie katika masuala ya uchumi.
Swala la uchumi ni swala muhimu sana, kwa sababu uchumi ndio unamguza mwananchi wa kawaida, na kitu ambacho kinatuunganisha sisi wote ni kipengee cha uchumi. Lakini tutaimarishaje uchumi wetu ili hali sisi wenyewe hatuko kwenye nyadhifa ambazo zina usemi? Ukisema mtu ni naibu wa, ukiwa naibu wa, unafuata tu yale ambayo yule unakuwa chini yake anasema. Kwa hivyo ukiangalia nyakati za Moi kulikuwa na maendeleo mengi kuliko nyakati za William Ruto kwenye mkoa wa Rift Valley. Tunakubaliana? Kwa sababu Moi alikuwa rais. Kwa kurejelea nyakati za Kibaki na nyakati hizi za Uhuru, kuna maendeleo mengi kwenye mkoa ulio wa Central kuliko wakiwa namba 2. Kwa hivyo sisi kama jamii itakuwa tu ni vyema tuchukue ile number 1. Hiyo number 1 ndio itatusaidia Pan Paper kuimarika. Ile number 1 ndio itasaidia sisi. Truth be said, Mumias has old technology. We need a new technology. Israel imeenda mahali saizi inatoa sukari with the new technology. Ni lazima tupate hii number 1, tulete hawa watu wa kiufundi watuwekee Mumias new technology. Tunakubaliana? Kwa sababu ukiangalia vizuri zile hela zitatosha kuamsha Mumias, ni hela zitatoshea kuweka new technology in Mumias. Ukiangalia zile hela za kuweka Pan Paper, ni hela zinatosha kuleta new technology kule Pan Paper. So ni vyema Sisi tupate hii number 1. Hii number 1 itatusaidia kwenda kutafuta hawa wahisani kutoka ng'ambo na kwingineko waje watuanzishie. Lakini tusipopata hiki kiti number 1, hata national schools zitakuwa kidogo.
Lakini sasa siasa hizo tutazifanya mpaka lini? Kwamba keki ya kitaifa inaliwa katika hali hiyo. Mimi kivyangu nahisi hali hiyo ibadilishwe, badala ya kusema kwamba lazima uwe rais ndipo uweze kusema kwamba watu wako watakula vizuri, kwa sababu what happens iwapo MusaliaMudavadi or whoever kutoka eneo la magharibi won't be the president, let's say for the next two elections, inamaanisha kwamba wakazi wa eneo la magharibi waendelee kushuhudia kuporomoka kwa Mumias chache ambazo labda zitakuwa zipo wakati huo.
But ikifikia pale sisi tujilaumu wenyewe. We are number 2 in population. Tunakubaliana? Why can't we use our number 2 to propel other communities zije ziungane na sisi? Tunakubaliana? Musalia amejitokeza amesema anaenda kwa urais mara si haba. Mbona tusije tumuunge? Na hiyo population yetu iongeze. Iwa tukiwa na watu wengi, utapata wale wengine nao sasa waje kuweko sisi number 2. Mbona sisi tuwe number 2 ama 3? Hivi sasa hata hatuko na tuko na population. Tutumie hii kura yetu vizuri, tumuunge mtu yetu.
Bwana EmmanuelBuchichi, sijui umezaliwa wapi, wadi yako, eneo bunge lako lipi?
Na bunge Lugari, mzaliwa wa Chekalini,
Una azma yoyote ya kisiasa katika maeneo haya Chekalini ama Lugari? Azma zozote za kisiasa?
ninayo azma, lakini kwa sasa acha nijenge chama kwanza.
Azma hii unayo ni ya 2022 ama baada ya hapo?
Ninaelekezwa,
Na nani?
tuko wengi,
Wataje wawili.
hamna.
Mimi nitatoa ushauri kwa mwakilishi wadi Chekalini, kaa tayari. Sijasema kitu, kaa tayari. Namba, asante mtazamaji, bila shaka imekuwa fahari yangu kuwa nawe katika kipindi hiki cha Ngware. Nimekuwa naye EmmanuelBuchichi, kiongozi wa vijana katika kaunti ya Kakamega, chama cha ANC. Sijui kama una wito wowote labda kwa mtazamaji kuhusiana lolote COVID-19 ama masuala kijumla, tukimaliza mazungumzo.
Kwanza kabisa mimi kama mwalimu, lengo langu kubwa ni kumweleza mzazi kwamba katika ukuaji wa mtoto kuna watu watatu. Kuna mzazi, kuna shule na kuna serikali. Mazingira yalivyo sasa imemlazimu mzazi kumlinda mwanafunzi. Kwa hivyo wazazi wasiwafanye wanafunzi nyumbani kuwa vinyanyapaa, kwa sababu mtihani jinsi serikali ilivyosema bado upo. La mwisho na muhimu mno, nitawasihi wale wote hususa kwenye biashara walio mkoa magharibi.
Kabla uje pale katika swala la wazazi na wanafunzi, serikali inasema kwamba wanafunzi watasomea nyumbani kidijitali.
Naam. Naam.
Kuna wale wanahisi kwamba waziri wa elimu yakosea, na nimeona mpaka wengine wanatoa matusi, wengine wanasema kwamba hafikirii labda kama mtu anaishi humu nchini na kadhalika. Sijui unasemaje kuhusu hilo kwa ufupi lakini.
Unajua waziri ako na mchezo sana, kwa sababu yeye anaongelea Nairobi penye simu zimejaa na network. Kuna masehemu hapa Bungoma hata network haifanyi. So unaposema mtu asome dijitali, atasomea wapi? Tuache kujaribu wanafunzi. Kwa hivyo mimi nawaambia waziri, tafuta njia mbadala, lakini la mno na muhimu ni mzazi, kwa sababu iwapo waziri anataka kusaidia wanafunzi, basi heri awasaidie wanafunzi kupitia mwalimu mkuu na mzazi. Kama kuna kitu kidogo, makala mbalimbali, pitia mwalimu mkuu na mzazi. Lakini kidijitali Kenya haijafikia kile kiwango.
Naam, wafanyabiashara.
Nilikuwa nasema kwamba wafanyabiashara wetu wakuu hapa tunawarai kwamba waje wasaidie watu wetu, kwa sababu ukiangalia hapa Kakamega tuko na Wahindi wengi sana hapa ndani ambao wameajiri vijana wetu, wameanza kuwafuta kazi. Naomba kwamba wasiwafute kazi, ni heri wapunguze mshahara, lakini mtu asifutwe kazi, kwa sababu ukimfuta kazi akiwa idle atakeuka kuwa mwizi. Asante.
Shukran mtazamaji, Ngware is taking a break till next Saturday. Kwa hivyo usikose kuwa nasi Jumamosi ijayo. Imekuwa bila shaka ni fahari kweli kweli kuwa nawe katika runinga hii ya West TV, tukiwa bila shaka tunatangaza moja kwa moja kutoka Bungoma. Tukutane wakati mwingine. Naitwa Dalmus Sakali. Shukran Kelvin Kibet, kazi safi upande ule wa uelekezi, kazi nzuri kweli kweli. Bila shaka Ngware siku hizi tupo nyanjani, tupo studioni, mambo shwari. Kwa heri.